Ikitokea nabaki chenchi nikute.
Sawa mume wangu.
Ila cha msingi zingatia muda. Sina ndo natoka na watu kwa nafika hapa, wewe ndo kwanza unamenya viazi, unamenya ndizi, inakuwa sio vizuri. Zingatia muda.
Sawa mume wangu,
Haya basi, nafikiri mimi sasa nitoke niende mizunguko, ila nakusisitiza tena kwa mara ya pili, nikitoka huko futari iwe tayari, kila kitu kiwe tayari.
nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nitoke basi niende kibaruani kidogo.
Biwe nataka hela yangu. Sawa, Maisha kanipa. Mama Fatuma kanipa. Bado we, Biwe nataka hela yangu.
Yaani kwanza hapa umenikuta nilipo nimeshachanganyikiwa. Sina hata
Wewe usinieleze shida zako. Nipe hela yangu. Yaani usinieleze shida zako, nataka hela yangu.
Nisikilize kijumbe. Nisikilize hata dakika moja tu walau nikwambie. Hapa nilipo mume wangu mwenyewe hajaacha hata senti.
Yaani mimi hata kama nimelala njaa, si mgonjwa anaumwa, hela yangu nataka, haihusiani na matatizo yako. Nipe hela yangu.
Sasa wewe, mimi ndo nakwambia hivyo. Mume wangu ameondoka hajaniachia hata senti. Mimi nakupa nini?
Wewe hata angekufa leo mimi nisingejali.
Nakupa nini?
Nataka mimi ni hela yangu. Au ningeenda nichukue vitu.
Sasa humu ndani ukiingia unachukua kitu gani?
Yaani hicho nachokikuta ndo hela, ndo halali yangu naondoka nacho. Nipe hela yangu.
Mimi ndo nishakwambia sina hela.
We, siseme. Nipe hela yangu. Naniangalia hivyo. Unamwangalia hivyo? Nipe hela yangu, nipe hela yangu, nimekuja kupata hela yangu.
Jamani, hebu
Mwenyewe na madeni yangu yamenikanga kibao. Nipe hela yangu, bio huwezi kunisumbua mwezi mzima bwana. Nipe hela yangu. Nipe hela yangu, usiniangalie usikodoe mimacho. Ulivyochukua hela utegemea nini?
wewe nishakwambia hivi.
Wewe fanya mambo yako, mimi mambo yangu na wewe ndio.
Jamani, nilishakwambia.
Wewe nipe hela yangu. Wewe nipe hela yangu.
Unajua mwenyewe.
Nipe hela yangu.
Sina hela. Sina hela kukupa. Sina hela.
Yaani iwe isiwe, utake usitake, leo utanipa hela yangu. Haya, leta. Leta, leta, leta hela yangu bwana. Leta, leta, leta hela, leta hela, leta hela, leta. Shenzi mkubwa wewe.
Basi sawa shoga yangu. Basi naomba hata 10,000.
Unaomba eti unataka nini?
Hata 10,000.
10,000 ya nini? Usumbufu, yaani ulivyonisumbua, yaani mwezi mzima unanisumbua wewe tu, yaani wewe tu. Tena kina nini kimoja tu, toka zako bwana. Niache.
Jamani.
Wewe kama wewe usinifuate.
Mungu wangu. Sasa wakija hapa nyumbani mimi leo watakula nini? Hela yenyewe ndio hivyo, kijumbe kaondoka nayo. Mungu wangu mimi leo. Shindwa kuelewa mimi nitafanya nini leo. Mume wangu utamwambia nini anielewe mimi?
Karibuni sana sasa.
Asante shehe. Asante sana.
Vipi mke wangu, shanda?
Mume wangu, nilikuwa nakuomba ndani mara moja.
Sawa, kama kuna kitu tutaongea baadaye. Kandae kwanza afu. Baadaye tutaongea.
Twende ndani kwanza mara moja.
Kandae kwanza futari, muda asubuhi umefika.
Sasa mume wangu, ile hela ulioniachia imepotea.
Unasemaje wewe?
Imepotea ndio. Na hata sijui humo ndani imepotelea wapi.
Wewe la si nilikukabidhi mkononi wewe?
Ndio, ulinikabidhi mkononi.
Sasa muda umefika sasa sisi tunafuturu nini? Kwa hiyo nataka kusema humo ndani umeandaa uji tu si nini umeandaa?
Hata uji wenyewe hamna huo uji.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Huu ni msiba mkubwa.
Lakini mume wangu, mimi mwenyewe hiyo hela sijui ilipopotelea jamani.
Wewe hela nimekugea, nimekuacha hapa, nimekuachia pesa, nimekwambia andaa futari.
Wewe sijui hiyo hela umeifanyaje fanyaje. Mi niongee mpaka lini? Wewe utanielewa?
Sheikh Musa, bana, sisi tunaomba nyie mmalize tu wewe na mkeo. Sisi tunaomba turudi masjidi, maana kule nako pia wanafutulisha ili tusiendelee kuchelewa.
Basi mi niseme karibuni sana, ila naomba mniwie radhi mimi.
Sheikh Musa, sasa hatuna kinyongo na wewe. Kikubwa kama alivyosema shehe wangu. Ila ninachokusii, kakae na mkeo ndani, zungumza naye. Haya ni mambo ya kusameheana tu na uwaga yanatokea. Kwa hiyo tunakuomba hivyo, usiwe na jaziba kwa mkeo.
Sasa shehe, basi nyinyi mkiwahi, sisi wacha ngoja tulimalize kifamilia.
Naam Sheikh. Basi inshallah. Mkae salama bana. Haya inshallah.
Haina shida.
Haya haya. Haya.
Shehe, hivi ulivyoamini kweli hapa hakuna futari?
Sheikh, na huenda ndio hivyo, unajua mambo ya wanawake pia.
Shehe, hapa ipo, mimi nishaona kabisa hadi harufu.
Nakuwa na imani tule tukafuturu kule msikitini.
Imani ninayo, ila shehe, hawa kwa nini wamesema wakajadili kifamilia ndani? Eh?
Huenda huwezi jua watu wanavyoishi. Ndoa zinaficha mengi.
Mimi naamini hapa kipo, ila tu ametukazia. Twetu haraka shehe wangu tukafuturu msikitini. Ila hapa kipo, mimi naamini hapo kipo.
Huu ujio shemeji, nilikuwa na shida kidogo na mke wangu. Jana alitoka kidogo, nilimwachia kiasi cha pesa ili andae futari, maana alikuwa na wageni nyumbani. Waje nyumbani pale ili tupate futari. Ila sasa cha ajabu anaambia pesa imepotea. Sijaelewa imepotea katika mazingira gani. Ila ukiachana na hivyo, mdogo wako sasa hivi amebadilika sana. Ina maana kila nikimwambia hivi anapita hivi, anapita anavyojua mwenyewe, yani mambo hayaendi sawa, vigodoro na yeye, vigoma na yeye, yani si hatuko sawa kiukweli. Sijajua unatusaidiaje shemeji.
Ndio hivyo tu.
Ya, ndio.
Haya, wewe hela iko wapi?
Dada na wewe, si nilipoteza.
Mimi nakujua wewe ndugu yangu. Kwanza pesa ilikuwa shilingi ngapi iliyopotea?
Basi ni hela nyingi. 20,000 tu.
20,000. Sasa shemeji, mimi naomba nikuulize swali. Kwa hiyo yani hichi ndo kilichokutoa kwako mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Na kwanza hapa unajua umenipa malalamiko mengi. Sielewi nianze na lipi. Nianze la shilingi 20,000 ama nianze la ujeuri ama nianze la vigodoro. Umenichanganya. Aya, hebu labda nirudi kwa shoga yangu. Hiyo 20,000 iko?
Dada ilipotea ndani.
Ah, wewe. Nakujua vizuri mimi naye damu hii. Sasa mambo yasiwe mengi. 10,000 yako, 10,000 yangu. Mimi najua pesa hujapoteza ndugu yangu. Alafu kwanza shemeji, nawe nikuulize. Kwa hiyo yani hicho shilingi 20,000 hicho ki 20,000 hicho ndio kinakutoa mguu mosi mguu pili mpaka hapa kuja kuniletea malalamiko. Kwa hiyo hujaona malalamiko mengine? Yaani serious kabisa na ushababi wako shemeji. Yaani ndio nilikuwa nakuheshimu eh. Lakini naona kama heshima inabidi tu nikuvue.
Mimi nikajua nitapata suluhisho afu kumbe ni wale wale. Mwisho wa siku nilichokitegemea ni tofauti kabisa.
Bwana
Basi ngoja niondoke niende sasa.
we nenda tu shemeji aise. Yaani siku nyingine ukija kwangu hapa njoo na vitu vya msingi.
Wewe.
We hebu njoo kwanza hapa. Hivi kwani wewe? Hiyo 20,000 kwanza shogangu umepeleka?
Wewe acha tu dada. Yaani mume wangu tu kanipa hela ya iftari hiyo. Mara nasikia nje mtu anagonga. Kutoka kijumbe. Nakwambia nimemzungusha wewe, sina hela, sina hela, nakwambia kaa paza sauti kaani chamba, nataka hela yangu, nataka hela yangu. Mimi nikasema isiwe tabu. Nikatoa hela, nilikuwa nimeshika hela mkononi. Ile tu nataka ndo nianze kumpa hela yake, mara kanipokonya.
Wewe sikia kwambia. Yaani usizungushe mambo kama mengi. 10,000 umegoma kunipa basi sawa, nipe 5,000 mimi nikanywe soda.
Sasa dada, si ningekupa, si unajua tena mimi na wewe.
Kwa hiyo imekuwaje? Kachukua yote au?
Kachukua hela yote.
Si yani wewe umezidi uzembe haki ya Mungu.
Nimemuomba nakwambia, shoga yangu nimekupa hela yote, basi nipe na mimi hata 10,000 hiyo, amekataa kata kata.
Kijumbe. Basi acha. Tutadili naye tumweke kama kiporo. Sasa sikia. Yaani kwanza nilikuwa nataka nikufuate kwako.
Nashukuru Mungu umekuja mwenyewe.
Una tatizo gani?
Hapa kuna shughuli kesho kutwa.
Wapi? Hey.
Tulia kama moja. Na unajua kabisa shughuli bila sisi hainogi kabisa.
Hainogi.
Kwanza hapo na kazi zako hizi
Tatu.
leo, kesho ziwe zimekamilika. Cha kwanza nataka uchukue sare hapa ukasambaze mtaa wa pili pale.
Kazi gani? Ah, mimi tena.
Wakina Mama Juma, sijui Mama Rama, kule kote kule, yaani hakikisha unapita na wanachukua. Sijui unanielewa.
Ah, mimi hapo nakuelewa.
La pili, kunahitajika kigoma au tarumbeta.
Ndio vitu vyangu dada.
Yaani tunaingia pale ukumbini, tarumbeta au kigoma kinapigwa mama.
Yaani pale kati ni sisi.
Tunafanya yetu. Sijui unanielewa?
Ah, mimi nakusoma.
Tulia kwanza, mkaa.
Mara nzuri mkubwa wewe.
Kuna nini? Kuna nini?
Mwizi kibaka mzoefu wewe.
Tulia mke wangu.
Toa hiyo hela.
Kuna nini?
Nimekuibia nini? Binti wewe ukakuibia.
Unalizima data?
Shida nini?
Nipe pesa yangu.
Shida nini?
Sina nini?
Wewe umenipa.
Sawa mke wangu, tulia na wewe. Mbona unaongea sana? Ehe, tatizo nini? Sijui, ndio maana nauliza, mnakuja kuja tu hapa kama upepo.
Aha. Sasa naomba unisikilize wewe mwanaume.
Mimi ndio mwanaume.
Tena, yaani hiyo kauli yako uangalie ina
Eh. Wewe. Ndio wewe tulia
Subiri kwanza. Wewe
Mwambie dada.
mke wangu, shida nini?
binti nani kwanza? Wewe binti na wewe
Ongeeni.
Nipe pesa yangu.
binti nani?
Nipe pesa yangu.
Nikuja kuchukua kwa hela.
Pesa shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Kuwe kama mme. Wewe, shika kwanza hii. Maana wala anatuchanganya.
Tatizo nini sasa dada, tatizo nini?
Naomba unisikize baba, kuja polepole. Upo?
Ehe.
Tena utulie kama moja. La sivyo nitakuchamba na kukutawaza vizuri na kukusuuza.
Wewe binti kama nani? Wewe binti kama nani?
Mpumbavu wewe.
Tulia basi, tulia. Ehe.
Wewe. Sijaja hapa kung'ang'aa sharubu ama sijaja hapa kucheza ndombolo ya solo. Nilichokifata pesa yangu.
Sasa shilingi ngapi unamdai shilingi?
Unanidai. Wewe binti unanidai.
Kwa hiyo najizima data.
Tulia basi mke wangu. Unamdai shilingi ngapi? Unamdai shilingi ngapi?
Kwa hiyo najizima data mimi sikudai eh?
Unamdai shilingi ngapi dada? Mke wangu tulia.
Wewe naye nini? Mbona anashinda kukaa kimya huyu?
Ehe.
Dada.
Mnamdai shilingi ngapi?
Yaani mbona kama unataka kunipandisha kisukari we baba? Eh?
Hivi dada wewe mwelewa?
Sawa.
Eh, wewe mwelewa?
30,000 namdai.
30,000.
Eh. Wewe binti wewe.
Sasa ndio mshakaa mnapiga piga. Tulia mke wangu basi.
Mmengu sio kwanza. Wewe binti wewe. Wewe binti wewe simjua ananidai.
Tulia basi. Sasa sikia, hapa nina 15,000.
Mmengu na yangu naifuata, yangu naifuata.
Twende. Haya kwenda. Tulia na mke wangu, mkaa.
Mmengu mimi.
Ah.
Si nimekabidhi 20,000. 10,000 ya kwanza, ya pili mkononi, si ndio?
Ndiyo, lakini mimi mwenyewe sielewi imepotelea wapi.
Muda unaenda huu, tunataka uchizi kwa unaacha tunafuturu uji. Tunafuturu uji na maana ndani kuna uji peke yake, si ndio?
Hata uji wenyewe humu ndani hamna.
La ilaha illallah Muhammad rasul. Inna lillahi huu msiba huu.
Wa inna ilaihi rajiun.
Tukipitisha hata dakika moja dhambi kwenye dini yetu ni dhambi. Wewe unajua wewe.
She.
Hebu shika.
Nipe tena twende. Twende tena. Ah, twende.